Gilly Bonny Online TV.
Kampeni ya katiba mpya itaendelea. Kongamano la katiba la Mwanza litaendelea, litafanyika pale, liko pale pale. Tutajipanga, tutarudi Mwanza kwenda kufanya kongamano kama inavyoruhusiwa na sheria za Tanzania, na tutafanya makongamano na mikutano ya aina hiyo nchi nzima. Kumkamata mwenyekiti na kumfungulia makosa ya jinai ya ugaidi ya uongo haya hakutatuzuia sisi wala kutukatisha tamaa ya kuendeleza madai yetu halali ya kuipatia nchi yetu katiba mpya. Tumesema kwamba kamati kuu imeazimia kwamba hizi jitihada za ndani na nje lazima ziendelee na mapambano ya kudai katiba mpya lazima yaendelee. Sasa naomba nimalizie ili niwaruhusu muulize maswali, na naomba nimalizie kwa kauli niliyokwisha isema kwamba
Yesu anasema,
vitendo hivi, hiki
Please, nasikiza tu answer. Sikiza tu answer mpaka kwenye make sense, please.
kitendo kwanza cha kuzuia mikutano ambayo Samia Suluhu Hassan mwenyewe alisema inaruhusiwa, yake mikutano ya ndani sanaita gani na usalama wangu endapo nitarudi nyumbani? Ni swali zuri sana. Chama chetu kina viongozi mbalimbali. Tuna mwenyekiti wa chama taifa, tuna makamu wawili wa chama taifa, na tuna katibu mkuu, na tuna manaibu makatibu wakuu, tuna kamati kuu. Kwa hiyo endapo mwenyekiti atashindwa kutekeleza wajibu wake kikamilifu kama mwenyekiti wa chama kwa sababu ya kuwa magerezani, chama kitaendeshwa na viongozi watakao kuwepo. Leo tunazungumza, mimi niko Ubelgiji, yeye mko Dar es Salaam na sehemu za Tanzania, lakini tunawasiliana vizuri tu. Jana nimeendesha kikao cha kamati kuu nikiwa Ubelgiji, wajumbe wengine wakiwa Dar es Salaam, wengine wako Arusha, wengine wako Zanzibar, wengine wako Mwanza, na kikao kimeenda vizuri tu na maamuzi yamefanyika vizuri tu. Kwa sababu hiyo inawezekana yale ambayo yalikuwa hayawezekani zamani wakati hakuna njia za kisasa za mawasiliano, sasa yanawezekana kwa sababu ya njia za mawasiliano. Kwa hiyo hata nikiwa Ubelgiji, shughuli za chama na vikao vya chama vitaendelea tu. Swali la kuhusu kurudi nyumbani, nafikiri swali zuri sana. Nimeshasema mara mbili tatu, sio rasmi sana, kwamba nitarudi nyumbani muda si mrefu, na kwa hali ilivyo itabidi tuwasiliane, tufanye mawasiliano na mashauriano na viongozi, ni muda gani mzuri wa mimi kurudi nyumbani. Siko salama, sijisikii salama sana kwa sababu ambazo nimezisema mara nyingi tu. Waliojaribu kuniua mwaka 2017 hawajakamatwa, hawajatafutwa, hawajachukuliwa hatua zozote. Wale ambao wanapaswa kunipa ulinzi Wametangaza hadharani wiki mbili zilizopita, IGP aliulizwa swali hilo, huyu mtu ametishiwa kuuawa, alishajaribiwa kuuawa akapigwa risasi 16. Je, akirudi atapata ulinzi? IGP amesema hadharani kwamba nikirudi sitapata ulinzi kama vile ambavyo Watanzania wengine wote hawapati ulinzi. Watanzania wengine wote hawakupigwa risasi 16 kama mimi, na wala hawajatishiwa maisha yao kama mimi. Lakini jeshi la polisi kwa kupitia afande wake mkuu limetangaza kwamba kulindwa, pamoja na kwamba jeshi la polisi linasema wajibu wake ni kulinda raia na mali zao. Maisha ya raia huyu mie hayapaswi kulindwa kwa mujibu wa IGP Simon Sirro. Hata hivyo, kama ninavyosema, tukishauriana na viongozi juu ya muda mwafaka wa kurudi, nitarudi nyumbani. Swali la Suleiman Msuya juu ya kwa nini imechukua muda mrefu hivi kama hawa watu wengine walikamatwa na kushtakiwa kwa ugaidi mwaka jana, kwa nini imechukua muda kwa mwenyekiti kuunganishwa na yeye kushtakiwa kwa kosa hili? Na hili kosa la kusema kutishia kuua viongozi ni kitu gani hiki? Haya maswali ni mazuri sana, na pengine nikiyajibu mie nitakuwa na speculate, nitakuwa natoa fikra zangu mwenyewe. Nitazitoa, lakini wenye jibu sahihi ni jeshi la polisi. Hii kesi ya ugaidi, kesi ya kisiasa. Sasa mimi nina hati ya hayo mashtaka. Nina hati ya hiyo kesi inayowakabili hawa walinzi sita wa mwenyekiti. Kosa lao la kwanza lile la kuongoza mtandao wa kihalifu, leading organized crime, linadai kwamba hawa vijana katika tarehe mbalimbali kati ya Mei Mosi na Agosti mosi mwaka jana, wakiwa Aishi Hotel Kilimanjaro. Aishi Hotel ni hoteli ya mwenyekiti kule Machame, na maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, Morogoro na Arusha, walipanga njama ya kufanya matendo ya kigaidi, na yametajwa matendo hayo ya kigaidi: kulipua matanki, vituo vya mafuta kwa kutumia milipuko, kulipua vituo vya mafuta, kutumia milipuko katika public gatherings, katika shughuli za hadhara, vikao vya hadhara, kwa lengo la kuumiza, kuharibu miundombinu ya kisiasa, kikatiba, kiuchumi na kijamii katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio kosa la kwanza. Kupanga kulipua vituo vya mafuta na kuweka mabomu milipuko katika mikusanyiko ya hadhara ili kuharibu miundombinu ya kisiasa, kikatiba, kiuchumi, kijamii katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii habari ya kuua viongozi wa kisiasa wa serikali iko wapi? Kosa la pili hilo linalohusu ugaidi vile vile linasema kwamba Ni kosa la kushiriki katika mkutano wa kigaidi. Watu hao katika tarehe hizo walifanya mkutano wenye lengo la matukio ya kigaidi ili na kuharibu vituo vya mafuta na mikusanyiko ya hadhara kwa lengo la kuharibu ya kisiasa, kikatiba, kiuchumi na kijamii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, jinsi framing yake unaona kabisa ni makosa ya kutunga yale ya siku zote ya DPP Mganga Biswalo ambaye sasa leo ni jaji. Ni makosa ya kubumba. Wanasema mpanga kuua viongozi, hati yao ya mashtaka wala hahitaji habari hiyo, ni uongo tu, ni mambo ya kubumba. Na ndio maana hawa mwenyekiti nini sasa ni katiba kuzuia wimbi la madai ya katiba mpya. Mnafanya nini? Mnamkamata mwenyekiti kumshtaki kwa, unasema hadharani kwamba alitaka kuua viongozi, wakati hati ya mashtaka yenyewe haisemi hivyo.
Wow.
Typical prosecutor wa Tanzania. Na hapo nimeeleza kimoja tu. Swali la pili la Suleiman Msuya, mwisho wa haya maumivu utakuwa lini? Mwisho wa haya maumivu itakuwa ni kuiondoa CCM madarakani na kuondoa udhalimu wao katika nchi yetu na kuitengenezea nchi yetu katiba ya kidemokrasia itakayojali haki za binadamu, utawala wa sheria, uhuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.